Lakini huiva kwa uvumilivu. Nikukaribishe tena katika stori yetu kali. Kama kawaida, tunazidi kusonga mbele bila kurudi nyuma. Mambo yanazidi kuwa mambo, siri na mambo yanazidi kuwa mazuri. Basi kama bado hujaitazama sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, angalia juu upande wa kulia, gusa maneno hayo yanayotokea, kisha utatazama. Basi tusipoteze time, tuende katika nafasi nzuri ya tano ya stori yetu. Sasa Charia akanyata hadi chumbani mwa Aran, lengo atafute documents za madeni ili apate kujua kama ni kweli, lakini akazitafuta na kutafuta na bado hakuzipata. Sasa right on time Aran akaingia chumbani kwake akiwa open chest, yani kifua wazi, na kumfuma Charia. Charia akafumba macho na kusema, "Aran, vaa shati." Aran akamshika na kumtupia kwenye bed, kisha akamwambia, "Ehe, leo tena umefuata nini chumbani kwangu?" "E bwana, si unajua ile mtoto kautaka." Charia akaona leo twiga limenasa kwenye mdomo wa mamba, ila akapata wazo, akamshika vizuri Aran na kuanza kumvuta. Aran akaona hapa mambo yanaweza kuwa serious. Haraka Charia akatoka pale akiwa kaziba macho yake kwa aibu. Basi Aran akabaki anacheka tu akitabasamu. Charia akawa bado haamini, yani mapigo ya moyo 180 akiikumbuka ile moment. Ndo kabisa anachanganyikiwa, akajishika mashavu akiona aibu, lakini kwa mbali akiachia smile. Akaingia chumbani kwake. Sasa hii ni mara ya pili kugongana na Aran na hajui kwa nini anajisikia furaha sana. Basi akaamua kumkomoa Aran kwa sababu alimtishia kule chumbani, naye akaamua kumkomesha. Kesho mapema asubuhi, akaingia jikoni kumwandalia Aran msosi. Baada ya muda, akamletea breakfast bosi wake Aran. Aise, Aran ile kuonja tu, chakula kilikuwa na radha ya ajabu. Aran hakula, akawa anakirudisha. Charia akajaribu kumlisha lakini Aran ni kama alishasanuka. Alo, kumbe wakati anapika Aran alifika jikoni, akampa ishara Anong atulie na asifanye chochote. Kisha yeye akawa anampa vitu anavyoomba Charia kimya kimya bila Charia kugundua. Charia akaweka na vitu ambavyo ukila lazima uendeshe super fail. Basi ndipo akampelekea Aran msosi wa nguvu na kumkaribisha. Aran akasema, "Asante kwa kujituma, naomba uketi tule pamoja." Charia akakataa kabisa, kwani anajua nini kaweka. Lakini Aran akasisitiza na Charia akaamua kukaa tu. Kisha Aran akamwambia, kama chakula ni kitamu basi kula na wewe pia. Charia akashika vijiko huku vidole vinacheza tetema. Aran akamwongezea msosi. Charia hakuwa na namna, akammeza kila chakula. Aran akaendelea kumlisha vijiko vingi sana. Baada ya vijiko vichache tayari vitu vikajibu. Charia akashikilia taarabu akihisi kuachia vitu. Akataka kuondoka, lakini maskini Aran akamshika na kumrudisha, akamkarisha na kumlisha vijiko vingi sana. Basi hali ikazidi kuwa mbaya kwa Charia. Aran akajua asipomwachia aende ataharibu hali ya hewa sasa hivi. Basi akamwachia. Charia akatoka pale spidi, lakini kabla hajafika chooni akaanguka chini na kufaint. Siku hii ikapita. Kesho yake Aran akamwambia Charia, "Leo natakiwa uandae chakula kizuri, maana mpenzi wangu Niran anakuja leo." Basi baadaye mezani tayari kwa sasa Aran ashajua kuwa Charia ndiye mwanamke aliyechaguliwa kumwoa naye. Sasa ili akate tamaa ya kuolewa naye, akawa anamlisha Niran msosi pale, yani kama wapenzi wa kweli. Lakini nje wakafika wageni, wamama wawili vibonge hivi, wakaingia hadi ndani, kisha wakamwambia Niran, "Na wewe sogea huko." Wakaonja chakula na kuona kitamu balaa. Sasa kumbe hao wamama vibonge waliumbwa na mama wa Aran wajifanya wanamdai pesa mama wa Aran, ili mama wa Aran ajue kama Niran anajifanya anampenda Aran kwa ajili ya pesa au vionjo. Basi wanapoondoka wakamkumbusha mama wa Aran kuwa kesho usipotupa pesa tunakuja kubeba vitu. Kumbe ni kamchezo tu. Sasa Charia naye akaamini bana, akatoka na kuelekea kwa Jack kumweleza. Ile natoka tu, bibi yake naye akawa anafika. Haraka akaingia ndani, bibi yake wa Charia akamwambia, "Usiwaze mama Aran, hizo pesa sio ishu kubwa, nitalipa." Mama wa Aran akasema, "Hata usijali, ni kiasi kidogo tu ambacho hata mimi naweza kutoa." Sasa Charia ile anarudi, anapotaka kuruka fensi akaona bibi yake yupo na familia ya kina Aran wanapiga stori na bibi yake kwa amani kabisa. Sasa Aran akataka kumfichua Charia mbele ya bibi yake. Charia akiwa kwa Jack akahisi kuna mtu anakuja. Haraka akaingia kwenye steam bag, yani bagi la mvuke. Aran akafika na kuona kuna ndala pale. Basi akajua ndani kuna watu. Na sasa ndani alikuwepo Charia na rafiki yake Jack. Sasa bagi ilikuwa on na mvuke ukitoka ikimaanisha lina joto. Aran akakaa kabisa ili ajionee watajificha kwa muda gani. Muda ukaenda na nusu saa likakatika. Sasa mwandalizi wa Jack akashindwa kuvumilia kuona bosi wake anaunguzwa na mvuke, lakini hajui kumtoa Aran hapa waje.
Huku ndani Charia na Aran wakawa hoi, yani wameiva kama mayai, jasho likiwavuja. Baadaye kidogo ndipo mama wa Jack akafika nyumbani, ndipo akawasaidia na kuwatoa nje. Jack na Charia walikuwa hoi binatabani. Upande wa pili, Niran akakutana na besta yake, akamuuliza kuwa hivi naendelea na mahusiano na Aran au vipi? Maana ashaanza kuona kweli familia ya kina Aran haina pesa sana, lakini akajisemea siwezi rudi nyuma, nguvu zangu zote zitakuwa zimepotea, kwani tayari alishawalikwa pesa nyingi waandishi wa habari kuhusu mahusiano yake na Aran.
Usiku huo huo, Charia akawa anatoka kwenda kudiscuss mambo kadhaa na Jack kuhusu kazi ya udesigner. Ili anatoka akamkuta Aran anapiga mazoezi. Aran akamuuliza, ni wapi unaelekea usiku huu? Charia akajibu, nilikuwa natoka nitembee kidogo ili niweze kujiweka sawa kwa ajili ya kazi boss wangu. Aran akasema, okay, kwa hiyo unaelekea wapi? Charia akawa hana namna, akasema, kukutana na boyfriend wangu. Aran akasema, muone, yani ana boyfriend karibu 100. Charia naye akasema, vipi kuhusu boss wangu? Yeye anajiamulia achague mchumba aliyechaguliwa au yule kunguru, akimaanisha Niran. Aran akamsogelea na kumwambia, nahisi namkubali mchumba zaidi. Wakaangaliana macho kwa macho. Charia akashtuka ile anageuka akataka kuanguka, lakini Aran akamdaka. Basi Charia akajisikia vizuri sana. Sasa utani kati ya bosi na mfanyakazi ukaendelea. Kumbuka Charia tayari alijua kuwa Aran ndiye mwanamke aliyechaguliwa kumwoa. Basi leo akamchukua ili kumpeleka sokoni kununua baadhi ya mahitaji. Wakiwa kwenye gari, Aran makusudi akasema, nataka nikutane na huyo mwanamke niliyechaguliwa, nimwambie ukweli kuwa sitaki kumwoa. Charia kusikia hivyo akaomba ashukie pale pale. Aran akafanya hivyo na kumwacha katikati ya barabara. Charia akajikongoja hadi akafika sokoni, lakini tumbo lake halikuwa sawa, lilikuwa linataka chochote kitu. Basi Charia akasogea kununua kitu chakula ili apunguze njaa, lakini ili anapeleka tu mdomoni, chakula kikachukuliwa na mama mbabe. Charia akaanza kukimbia pale na yule mama mbabe akaendelea kumfukuzia. Sasa baadaye wakawa wote hoi. Ile Charia akazubaa, mama mbabe akamwapulia chakula na kusepa. Charia akasema, kama shida ni njaa, si ungesema, sasa kutesana kwa nini? Hapo hapo Aran akafika kumchukua Charia, lakini Charia alikuwa na hasira. Kwa nini uliniacha peke yangu barabarani? Sitaki tena uniendeshe. Kwanza nina pesa yangu kwa ajili ya nauli. Lakini kwa bahati mbaya akakidondosha kipochi chake na Aran akakiokota. Kwa mara nyingine akamwambia Charia, twende tupite. Lakini Charia alikuwa na hasira bado, akamwambia nenda mwenyewe. Basi Aran akamndoka na kumwacha pale pale. Sasa Charia akaangalia pochi yake ili akanunue chochote kitu cha kutafuna, lakini akashangaa pochi yake haipo. Kuangalia juu, jua ni kali, akajua leo kazi ninayo. Aran akiwa kwenye gari, kuangalia kwenye kapochi ka Charia, akaiona picha ya Charia na familia yake. Basi akafika hospitalini. Rafiki yake Mark akamjulisha kuwa leo anapanga kupata dina na rafiki yake wa shule Jack. Sasa kwenye maongezi akaongelea kuhusu rafiki wa Jack, yule designer, yani anamaanisha Charia, kuwa ni mrembo, mtoto hana baya. Yani tayari Mark alikuwa shamwelewa Charia. Akamwambia Aran, ila inaonekana waliporudi toka masomoni, wazazi wake wakamtafutie mume wa kumuoa, lakini Charia yeye hamtaki huyo jamaa, na hisi jamaa atakuwa ni boya sana na ana roho mbaya. Sasa Mark anaongea hivi bila kujua anayemwongelea ndio Aran mwenyewe. Hatari sana. Maskini huku kwa Charia, baada ya kutembea miles 20 akafika nyumbani yupo njui. Hakuweza hata kutembea, akawa na crawl kama nyoka kwenda chumbani kwake. Lakini maskini baada ya masaa machache akapata homa na akawa kwenye koma maskini. Aran akaambiwa hivyo na kushtuka. Kumbuka, yeye ndiye aliyemwacha Charia barabarani na akamchukulia na pochi yake. Sasa maskini Charia akapata homa kali na hadi imepelekea awe kwenye koma maskini. Unafikiri Aran atajisikiaje? Yeye ndiye msababishi wa yote. Na je, vipi hali ya Charia itakaa sawa au vipi? Majibu yote utayapata katika nafasi ya sita, ambapo ndipo utamu wa movie hii ulipo sasa. Yaani tunaelekea kule kunako mambo ya basi, na kukumbusha tu kama bado hujajiunga na familia hii ya John Recap 49, jiunge sasa kwa kusubscribe na kuwasha kengele ya notification ili kuendelea kupata stori kali kama hizi kila siku. Basi naomba ni